SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Karibu mpendwa mtazamaji wa SAVP TV, SAVP TV. Karibu katika masaa mengine ya asubuhi hii ya leo, masaa ambayo Mungu ametuangazia siku nyingine tupate kumtukuza, na hivyo Bwana Mungu atukuzwe katika asubuhi ya leo. Na hivi katika somo letu la asubuhi hii ya leo la kesha la asubuhi, tumekutana tena na somo letu la asubuhi ya leo linasema kwamba kwa nini ibada inamstahili Mungu. Inaongozwa na kichwa cha kinachosema namna hiyo. Na hivyo kabla hatujaanza somo letu la asubuhi hii ya leo, tupate kuomba kisha tuendelee. Mungu Baba, asante kwa asubuhi nyingine ambayo umetuangazia masaa mema ili tupate kutukuza wewe, ya kwamba umetuumba ili tuweze kukutumikia. Na kwa namna hiyo leo asubuhi ya leo tunajifunza kwa nini wewe unastahili ibada. Hivyo utufundishe kwa sababu gani unastahili ibada ili tuweze kukuletea ibada yako iliyo takatifu, kwa jina lako Yesu, amina. Asubuhi hii ya leo mpendwa mtazamaji, somo letu limejengwa katika kitabu cha Ezekieli 20 na ule mstari wa 20, nalo fungu linasema: zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo tunachoweza kukiona katika somo letu la asubuhi ya leo, hili fungu la Ezekieli 20 na ule mstari wa 20 linaeleza ya kwamba tunapozitakasa sabato tunapata kujua ya kwamba Mungu inatupa kufahamu Mungu muumbaji wetu. Kwa sababu gani alituumba? Alituumba ili tumwabudu. Tumwabudu katika saa gani? Katika siku ya Sabato ambayo ametupatia ili tuweze kumtukuza yeye. Na kwa hivyo katika Ufunuo 14, wanadamu wanaitwa kumwabudu muumbaji, na unabii unaleta dhana ya kundi hili kama matokeo ya ujumbe uliounganika mara tatu. Wanatunza amri za Mungu. Watu hao wanatunza amri za Mungu. Moja ya amri hizi inaelekeza moja kwa moja kwa Mungu kama muumbaji. Na hivyo amri ya 4 inatangaza siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, na akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Na hili fungu linapatikana katika kile kitabu cha Kutoka 20 na lile kuanzia fungu la 10 mpaka lile fungu la 11. Na hivyo basi tunaweza kuona umuhimu wa namna ambavyo Mungu anastahili ibada, hasa ile siku ya Sabato, kwa sababu tunapopumzika tunamtukuza yeye, tunakumbuka uumbaji, na tunapokumbuka uumbaji tunamkumbuka muumbaji ambaye ni Mungu wetu, na hivyo tunastahili kumpelekea yeye ibada kwa sababu ametuumba sisi na vyote ambavyo vinaujaza ulimwengu huu. Asubuhi ya leo niendelee kukutia moyo, tuendelee kumtukuza Mungu, kwani Mungu anatuita tuweze kumwabudu, na hivyo Mungu ndiye anastahili ibada yeye peke yake. Na umuhimu wa Sabato kama kumbukumbu ya uumbaji ni kuwa inaendelea kutoa sababu ya kweli kwa nini ibada inamstahili Mungu, kwa sababu ni muumbaji na sisi vile vile tu viumbe wake. Mungu ni muumbaji ndiyo, na hivyo anastahili ibada, na sisi ni viumbe wake, na hivyo tunastahili kumwabudu yeye, na hivyo Mungu anastahili kuabudiwa. Na kwa namna hiyo Sabato iko katika msingi wa ibada ya Mungu kwa kuwa inafundisha ukweli huu mkuu katika hali ya kuvutia sana, na hakuna siku nyingine inayofanya hivi. Hakuna siku nyingine tofauti na siku ya Sabato. Na hivyo nikutie moyo, siku ya Sabato ni siku ya kupumzika ili tuweze kumwabudu Mungu wetu. Ukweli mkuu hauwezi kufuatwa na haupaswi kusahauliwa. Ukweli huu unapaswa kufuatwa kikamilifu. Na hivyo ilipaswa kutunza ukweli huu siku zote kwenye akili za watu kwamba Mungu alianzisha Sabato pale Edeni, na binadamu wa kwanza kuitunza Sabato alikuwa ni Adamu. Wanadamu wa kwanza kuumbwa katika Edeni, Mungu aliwapatia Sabato ili waweze kuitunza. Na kwa hivyo ili mradi ukweli kwamba ni muumbaji anaendelea kuwa sababu kwa nini tunapaswa kumwabudu yeye kwa muda mrefu, Sabato itaendelea kuwa ishara na ukumbusho wake. Kama Sabato Ingegeuzwa ulimwenguni kote, fikra na mapenzi ya mwanadamu vingekuwa vimeongozwa kwa muumba kuwa wa kuheshimiwa na kuabudiwa, na kusingekuwako kamwe waabudu sanamu wanaomkana Mungu au makafiri. Na hivyo nikushukuru sana mpendwa mtazamaji, nikushukuru kwa asubuhi ya leo. Bwana Mungu akubariki sana. Tunakupenda sana. Endelea kuwa pamoja nasi na kuwa katika kipindi chetu siku hata siku, kwa kuwa masomo haya yanakujia siku zote za wiki. Na kwa hivyo kwa kufunga somo letu tupate kuomba. Mungu mtakatifu, tumesikia wewe ndiwe Mungu unastahili ibada, na kwa hivyo tunakuja mbele zako utufundishe namna bora ya kuweza kuabudu hata siku yako ya Sabato. Bwana, umetupatia Sabato tupate kuitunza, kwani ni ishara kati yetu sisi na wewe. Asante kwa ajili ya hilo, jina lako litukuzwe. Kwa uwezo wako tumeomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.